Yanga jana wameondoka na Simba leo wanaondoka. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Nani anaweza kwenda kushinda? Maana wote hawajashinda mchezo hata mmoja.
Moja kati ya watu ambao inabidi waaminiwe sana ni Young African kwa sababu wana timu nzuri pale mbele pameenea. Mechi iliyopita tulimlaumu sana Gamondi kwa kuchelewa kufanya sabu, lakini mechi hii najua Gamondi ni mtu ambaye anabadilika kutokana na mapungufu ambayo ameyaona. Mechi hii na uhakika 100% kwamba Young African wanaenda kupata ushindi, na moja kati ya vitu ambavyo mtukie mjue pale mbele Yanga pameenea. Tumesoma pale mbele pameenea. Kuna ukiweka safu ya mbele pale ambapo unakutana na Aziz Ki aso bana, kuna Pacome Zouzoua, unamjua Pacome jamani, kapiga kati kati ya miguu, watu kwa wameweka miguu, wako watu 300 sio na ngapi wameweka miguu wote, kapiga umo umo chuma imo. Max Nzengeli mashine kubwa sana. Aziz Ki tunajua mtu pekee ambaye ana paja kubwa, unaweza ukajua ni bajaji, lakini pia ukiangalia tunaweza tukachukua tukamtumia Mzize au tukamtumia Msonda, wote hawa ni watu ambao kiuhalisia, lakini mimi wakiniuliza mimi Gamondi namwambia mwanzishe Msonda alafu Mzize aje wakiwa wameshachoka choka, yeye ndo anakuja kukabia juu pale.
Baba Levo, lakini unaiona safari ya Yanga kwenda kushinda mchezo
Yeah. Wanashinda na wewe naye ni afu wewe ni mbishi wewe. Yanga wanashinda. Nani anaweza kuwazuia Yanga wewe?
Medeama kabisa?
Yanga wanashinda vizuri tu. Nisikilize nikwambie dadangu, soma kwa sababu naenda China. Lakini mimi nilikuwa niko tayari. Au soma kama kuna mtu yoyote anaweza kuweka hela yoyote kwa sababu nadhani mmeona magunia nikiyapeleka benki.
Yaani hela yote kwamba wakipoteza.
Doto Magari yupo.
Doto Magari ana hela gani ndugu yangu, anakaa karibu hapa yeye, hapa choo, hapa nini?
Kibunda alionyesha juzi.
Yaani anapokaa Doto, ukifika usiku anasema hamna kwenda chooni kwa sababu ukiflash anaamka.
Kibunda chako hujakiona juzi.
Ukiflash anaamka. Anakaa wewe mtu ana sehemu ya kulala. Sisi sasa hivi mashindano yetu ni kujenga nyumba. Yeye mashindano alionayo sasa hivi ni kutoka kwa ukweni kwenda kupanga. Umeona kama ni vita si tunaenda China, si ni international. Sawa. Yeye ni local. Asoba yeye endelee hapa hapa kupiga piga kelele kuuza magari ya wizi kutoka South wapi wapi. Ukinunua gari kwake usivuke nalo mpaka. Wenye magari wanakusubiria pale nje ya mpaka pale Tunduma wapi. Ukifika tu gari letu.
Baba Levo, malizia basi kwa sababu
Wanasema wewe ni international.
Yeah.
Baba Levo, wanasema wewe ni international.
Yeah.
Lakini na mmoja wako alisema siku za nyuma wakati mmegombana, alisema bwana wewe huwezi kwenda nje kwa sababu bila yeye, kwa sababu yeye ana elimu.
Yeah. Nani? Mimi ndo nimemfundisha kazi Mwijaku. Mimi ndo ananishukuru akikaa ananipigia simu mpaka saa 7 za usiku saa 8. Ndugu yangu, pamoja na maneno yote lakini nakushukuru sana. Mimi nilikuwa naitumia hii kazi yangu, nilikuwa naona kama naweza nikapata hela ndogo ndogo, kumbe naweza kupata hela. Leo hii nampeleka China. Nimemwambia Silent Ocean. Nimemwambia wanilipe mara tatu ya kwake. Yaani yeye kama anapewa milioni 10, mimi nilipwe milioni 30, ndio nitasafiri naye.
Baba Levo, malizia hili, umewazungumzia Yanga kwamba wanakwenda kushinda mchezo wao wa ugenini kule dhidi ya Medeama.
Umeona? Na ndio maana naenda naye.
Vipi kwa upande wa Simba? Tunajua wanakutana na
Kwa kweli Simba jamani ni watu wa kuwaombea. Yaani kwa upande wa Simba ni vitu ambavyo wanahitaji maombi zaidi kwa sababu ni kama hawaelewani. Yaani wanacheza kama vile kuna mgomo kati ya wachezaji na kocha. Na kati kocha huyu ni mpya. Sasa mimi sielewi nini kitaenda kuwakuta ndugu zangu, lakini tunatakiwa tuwaombee kama timu ya nyumbani.
Lakini mbona unakatia tamaa?
Ni wanaenda kufa dadangu. Basi okay, nifupishe tu maneno. Simba wanaenda kupigwa.
Baba Levo, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga Sports.
Tujiandae kwa kipigo. Yeah. Yeah.
Ni matumaini gani ambayo unaona chama lako katika michuano hii ya ligi?
Si nimeshakwambia wanaenda kumpiga Medeama hapo ni mapema. Wanakufa, nimekutajia kikosi cha mbele pale. Kila mtu anafunga. Max Nzengeli afungi. Aziz Ki afungi. Pacome afungi. Msonda anafunga. Kwa hiyo ina maana watafungwa goli nyingi Medeama. Wewe usio na wasiwasi dada yangu. Naomba uniache nende China dada.
Wanasema mnakaribishwa katika michuano ya kimataifa, mlikuwa hamjui uzito na ugumu wake.
China ni mbali.
Nani alikwambia? Unadisia mambo ya Simba kule kunadisia mimi. Au sema hadithi za Simba hizo. Sisi tusijue sisi, yani sisi kama Yanga tusijue. Sisi tunajua kila kitu. Usiniletee hadithi za Simba. Naomba uniache nende China.
China tu.